Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kwenye somo zuri la wiki hii ambalo Mungu ametupa, somo zuri linalosema Inuka, Bwana anakuita ili akuokoe. Karibu uanze kufuatana pamoja nami kuanzia siku hii ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tunazo siku nne ndani ya wiki hii, siku nne za kuzungumza na Mungu, za kumwomba Mungu, za kusikiliza Mungu anatuambia nini. Kaa tayari ndani ya wiki hii usikie kile ambacho Mungu amekusudia kusema na wewe ndani ya wiki hii. Hakikisha unafuatilia tangu sasa mpaka mwisho. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, uishiye milele, ninakutukuza, ninakuadhimisha kwa nguvu na uweza wako. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya somo ambapo tunaanza kutafakari juu ya yote ambayo Bwana umeyakusudia katika wiki hii. Baba, umetuambia kwamba tuinuke mahali tulipo, maana wewe Bwana unatuita ili utuokoe. Kuna mahali ambapo Bwana watoto wako tumekwama, tumekuwa hatuwezi, tumeshindwa kuendelea. Bwana wa majeshi, ni saa na wakati ambao tunasogea mikononi mwako, na mtu mmoja ambaye Bwana ameshaanza kufuatilia somo hili siku ya kwanza hii. Bwana, ninaomba ukasimame ukimwongoza, ukamfundishe, ukampe kuelewa sawasawa na neno lako lisemavyo. Baba, ukasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu, nasogea uweponi mwako, nasogea Bwana hemani mwako mtakatifu. Mungu, nifundishe nami nimfundishe mtoto wako ambaye Bwana amekwisha anza kufuatilia somo hili. Rabadezikiriabadozamandekiryabasaya karibadozidiribakarabasaaya rikarabadezidiribakuzamataya karabadozamandededebadozidirikiriabasia. Kwa damu ya Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninauliza Bwana uwepo wako sahihi. Roho Mtakatifu, ninaukaribisha kwenye somo hili Bwana, siku hii ya kwanza tunapoanza, Bwana uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Rabadoza ndepedezikiriabadaya apakiria mate kilindibozata bradisia. Kwa damu ya Yesu Kristo Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Mtu wa Mungu, yamkini kuna mahali ambapo umekaa unasikiliza au unatembea au kuna shughuli yoyote unaifanya, unasikia sauti hii au unafuatilia somo hili. Cha kwanza, amini ya kwamba Bwana anakuita hapo ulipoketi, hapo ulipokaa kwa muda mrefu. Bwana anakuita ili akuokoe, anakuita umsogelee yeye ili akuokoe. Yamkini umekaa kwa muda mrefu kwenye ugonjwa ulionao, yamkini umekaa kwa muda mrefu kwenye viwango hivi vya utumishi ulivyo navyo. Yesu anakuita ili akuokoe. Kuna kifungo ambacho kinakutesa kwa muda mrefu, kuna kifungo ambacho unakipitia kwa muda mrefu, kuna hali ngumu ambayo unakutana nayo kila mara. Bwana anakuita ili akuokoe. Unapoitika wito wa Bwana anapokuita, hakika Bwana hatakuacha wala hatakupungukia. Msaada wa Bwana uko hapa ili kukusaidia. Yamkini umeteseka kwa miaka mingi, haijalishi umeteseka kwa muda mrefu kiasi gani.
Lakini ninachojua ni kwamba Yesu anakuita ili akuokoe. Yamkini unapita kwenye changamoto nyingi, yamkini hata watu wamekukatia tamaa, lakini Yesu anakuita ili akuokoe. Yamkini watu wamekutenga, wanaona kwamba hufai tena, huna maana kwao. Yesu anakuita ili akuokoe. Sauti hii ni ya mwito. Mahali ulipo pa aibu, umekaa kwa muda mrefu kwenye hiyo aibu, umekaa kwa muda mrefu kwenye hiyo hali, Yesu anakuita ili akuokoe. Somo hili limeletwa kwako ili kukutoa kwenye hiyo hali ulionayo. Somo hili Roho Mtakatifu amelileta kwa ajili yako, ili mahali ambapo pamebomoka patengenezwe tena, mahali ambapo hapawezekani pawezekane tena. Magonjwa ambayo umetafuta matibabu kwa muda mrefu na haujafanikiwa kuyapata, ikawezekane tena kwa jina la Yesu kupitia somo hili la siku hii. Karabadizitilimandikiliabasaya. Sikiliza mtu wa Mungu, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu anapokutana nalo linamshinda. Hakuna jambo ambalo haliwezi. Mungu anayaweza mambo yote katika yeye anayeamini. Unayemwamini Mungu una uhakika wa kuponywa magonjwa, una uhakika wa kuokolewa kwenye vifungo, una uhakika wa kuponywa kutoka kwenye hatari yoyote ile. Haijalishi ni mahali gani ambapo unapita, haijalishi ni hali gani ambayo unakutana nayo, lakini msaada wa Bwana uko mahali hapa. Msaada wa Bwana uko kwa ajili yako. Ramandilibotusitiribasaa. Usikie ya kwamba upofu ulio nao, uwete ulio nao, kila jambo ulilo nalo kwenye maisha yako, yamkini upofu ulio nao ni kwa habari ya imani, yamkini upofu ulio nao ni kwa habari ya magonjwa, yamkini uwete ulio nao ni kwa habari ya uchumi. Oh, sauti ya Bwana inakuita siku ya leo ya kwamba inawezekana tena, ya kwamba Mungu atakuokoa tena, ya kwamba Bwana atakuponya tena, ya kwamba Bwana atakufungua tena, ya kwamba msaada wa Bwana utakuwepo tena kwenye maisha yako. Watu waliokutenga, watu waliokukimbia wakakuona haufai, wakakuona ni mzigo kwao, wapo watakutazama, watamuona Mungu kupitia wewe. Yupo Mungu wa rehema na neema. Somo letu kama nilivyotangulia kukwambia inasema, inuka, Bwana anakuita ili akuokoe. Bwana anakuita kutoka kwenye hiyo hali ulionayo ili akufungue, uwekwe huru, nawe uwe huru kweli kweli. Yeye ni yeye yule jana na leo. Hakuna jambo ambalo ukimpelekea ukamwambia Bwana, ninahitaji uniokoe katika hili, hakuna jambo la namna hilo litakalomshinda Bwana. Ukishamwamini Bwana, ukishampokea Bwana, ukishasema kwamba inawezekana, hakuna jambo la kumshinda yeye. Kitabu cha Marko sura ile ya 10 na mstari wa 46 hadi 52. Marko sura ya 10 46 hadi 52. Biblia inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, wana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wewe tamka kwa imani, mwambie Bwana Mungu wa Israeli, unirehemu kutoka kwenye hali nilionayo. Mwambie Bwana uniokoe kutoka kwenye hali ulionayo. Paza sauti yako, mwite Bwana, mwambie Yesu, Niokoe kwenye kifungo nilicho nacho. Nimekaa hapa kwa muda mrefu, ninaomba Bwana uniokoe, ninaomba Bwana unitoe hapa. Yesu ni mwaminifu, mwana wa Daudi ni mwaminifu sana. Sikia habari za mwana wa Timayo Bartimayo aliposema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema alisikia Yesu akipita katika mji wa Yeriko. Alipojua ni Yesu anapita, akaamua kupaza sauti yake. Mstari wa 48, Biblia inasema na wengi wakamkemea ili anyamaze. Alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 48 unaonyesha kwamba wapo watu ambao walimzuia, wapo watu ambao walisema nyamaza, wapo watu waliosema sauti yako inamsumbua mwalimu, lakini hakuchoka, aliendelea kumwita Yesu akisema mwana wa Daudi unirehemu. Yamkini wapo watu ambao wamekuwa wakikwambia ya kwamba unatusumbua, unawasumbua watumishi wa Mungu. Yamkini wapo watu ambao wamekuwa wakikwambia kwamba haiwezekani kutoka kwenye hiyo hali. Yamkini wapo watu ambao wamekuwa wakikwambia kwamba hauwezi ukapiga hatua tena, lakini paza sauti yako ukimwita Yesu Mnazareti, ukimwambia mwana wa Daudi nirehemu, naye atakurehemu na atakutoa kwenye hiyo hali ulionayo, atakuponya na hiyo dhambi inayokutesa, atakuokoa na hayo mateso ulionayo, atakufungua kwenye kifungo ulichonacho. Ramate keriabadosha, ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa damu ya Yesu akufungue kwenye hicho kifungo. 49 mstari, Biblia inasema Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni yule kipofu. Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Sikiliza, wale wale watu ambao walimwambia unamsumbua mwalimu, alipomwambia mwiteni aje, hao hao watu ndio waliosimama wakamwambia, simama, inuka, anakuita. Yesu anakuita leo, mwana wa Daudi anakuita leo. Sauti ya imani, sauti ya imani inakuita siku hii ya leo. Sauti ya imani inakuita siku hii ya leo. Mwana wa Daudi anakuita tena siku hii ya leo. Mwana wa Daudi anakuita siku ya leo. Kutoka hapo ulipo anakuita tena. Kutoka kwenye hiyo hali ulionayo anakuita tena. Usinyamaze ukasema haiwezekani. Usikubali watu wanapokunyamazisha. Huyu kipofu hakunyamaza hata kidogo, hakusema haiwezekani, bali alisema inawezekana. Pamoja na kwamba walisema unamsumbua mwalimu, lakini bado hawakuzuia hatima yake, hawakuzuia mpango wa Mungu juu yake. Na wewe mpango wa Mungu hautauzuiliwa na mtu yeyote. Mpango wa Mungu hautazuiliwa na mwanadamu yeyote. Hata wanaposema nyamaza, usinyamaze kumwita Bwana, kwa sababu ana mpango mwema na wewe. Biblia inasema Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Biblia inasema, inaendelea kusema, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Sikiliza, yule kipofu pamoja na kwamba alikuwa haoni, pamoja na kwamba macho alikuwa hayafanyi kazi, lakini aliposikia kwamba ameitwa na Yesu, akatupa mavazi aliyokuwa nayo. Najaribu kutafakari ni mavazi aina gani ambayo alikuwa amevishwa. Najaribu kuwaza alikuwa ni mavazi aina gani. Yamkini alikuwa ni mavazi ya kukataliwa, yalikuwa ni mavazi ya kuombaomba, yalikuwa ni mavazi ya aibu, yalikuwa ni mavazi ya Kuchekwa, alikuwa amevishwa, lakini aliposikia kwamba anaitwa, Biblia inasema akayatupa yale mavazi, akayatupa yale mavazi. Na wewe yatupe mavazi ulionayo, hiyo roho ya kukata tamaa ni vazi ulilovishwa. Nikatae hilo vazi, nikatae hilo vazi. Biblia inasema kipofu aliposikia kwamba anaitwa, Bartimayo akatupa yale mavazi, akayatupa yale mavazi. Alipotupa yale mavazi akamwendea Yesu. Sikiliza mstari wa 51, Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Sikiliza, nataka nipate kuona. Akasema nataka nipate kuona tena. Sikiliza, Biblia inasema Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Karabatisi. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposikia habari hizi, unapolisikia neno la Bwana, amini moyoni mwako kwamba litakusaidia kwenye hiyo hali ulionayo. Paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako mbele za Mungu, mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, ninataka kutembea tena, ninataka kuinuka kibiashara. Mwambie Bwana, ninataka kuinuka kihuduma. Mwambie Bwana, nataka kuwa na afya njema. Mwambie Bwana, nataka kuwa na afya njema. Alipovua mavazi yale akayatupa, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Je, wewe unahitaji Mungu akutendee nini? Unahitaji Mungu akufanyie nini kwenye maisha yako? Unahitaji Bwana atende nini kwenye familia yako? Unahitaji Mungu afanye nini kwenye elimu yako? Unahitaji Bwana afanye nini kwa habari ya biashara yako? Sema kile ambacho Mungu unahitaji akutendee. Yeye anasema unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema ninataka nipate kuona. Yesu akamwambia upate kuona sasa, na imani yako imekuponya, na imani yako imekuponya. Mara kipofu akaona, akamfuata Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, uinuke hapo ulipo, uinuke mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo, uinuke hapo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo, uinuke hapo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo. Inuka hapo kwenye hiyo hali ya ugonjwa, upokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipofungwa, pokea neema ya kufunguliwa, pokea neema ya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini familia yako inapita kwenye changamoto ngumu, yamkini familia yako haijiwezi kabisa. Inuka, maana shughuli ya kuinua familia yako inakuhusu wewe. Oh, Ezra akaambiwa inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, nasi tuko pamoja na wewe ukaitende. Sikiliza nikwambie, ninakuombea kwa jina la Yesu. Inuka kwa ajili ya familia yako, inuka kwa ajili ya taifa lako, inuka kwa ajili ya watu wanaokuzunguka, inuka kwa ajili ya kila jambo ambalo liko mbele yako. Usiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna jambo ambalo Bwana atashindwa kwa habari ya kesho yako. Hakuna jambo litakalomshinda Mungu kwa habari ya maisha yako. Yote yanawezekana kwa sababu yupo unayemwamini yeye aliye hai. Rabadesiamande korabataya rikamakoria basaya. Pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kushindiwa na Bwana, pokea neema hiyo, pokea neema ya wokovu, pokea neema ya uponyaji, pokea neema ramantele Basaya riko jande perdesia mataya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninatamka neema juu yako, ninatamka neema juu yako, ninatamka neema ramantekeriabadosa rikayamakoria basaya riamande bradose mekerianda bradesia anda brakosa mataa. Nguvu ya Bwana ikatembee juu yako, msaada wa Bwana ukawe juu yako, neema ya Bwana ikawe juu yako. Kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4 Biblia inasema, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tuko pamoja na wewe ukaitende. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, inuka hapo ulipo, usikate tamaa tena. Changamoto zisizuie hatima yako, chochote kisizuie mpango wa Mungu juu yako, watu wasizuie hatima ya Mungu juu yako, familia isizuie hatima yako, katika jina la Yesu. Marafiki zako wasizuie hatima yako, marafiki zako wasizuie hatima yako, kwa jina la Yesu Kristo. Rabadesi terimanda korabadesi ya mataya, ugonjwa ulionao usikukatishe tamaa. Esa ni ukimwi, esa ni kansa, ni ugonjwa wa namna yoyote, au usikate tamaa. Inawezekana ukapona kabisa, inawezekana ukawa mzima. Amini neno hili ninalokuambia, utakuwa mzima tangu sasa. Wewe unesikia, utakuwa mzima tangu sasa. Rabadesi tebakura badesha mataya, kiwe ni kirusi cha aina yoyote kipo ndani yako, kikuachie sasa, kikuachie sasa kwa neno la Kristo. Ninalituma neno na neno halijawahi rudi bure, kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku ya kwanza tumeanza semina hii, natamani sana msaada wa Bwana ukawe juu yako. Rabadisi tilimande korabadusa mania, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante bratuzi bitikiria mate kiriabasa. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, ninamtukuza Mungu kwa sababu tumepata introduction kwa habari ya siku ya leo. Tumepata mwanzo mzuri wa semina yetu ya siku 4 ndani ya wiki hii. Ni kualike sana mtu wa Mungu, usiache kufuatilia mpaka mwisho. Na siku ya leo tumepata changamoto ya umeme mahali hapa tulipo. Changamoto ya umeme imekuwa shida, kwa hiyo audio hii ambayo imekufikia ikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii. Asante kwa ajili ya wiki hii ambayo umetupa neno lako. Nasi Bwana tutainuka ili uweze kutuokoa. Raba dindibradosha matekiryabasa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu. Raba dindibradosha matekiryabasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.